Yes, mambo vipi? Ni siku nyingine na ni wakati mwingine pia katika kipindi chetu bora na pendwa kabisa cha Mikasa, na mimi ndo yule kijana wako wa dhahabu kabisa, naitwa Shebi Alawi the Golden Boy. Kama ilivyo ada katika Mikasa bwana, huwa tunakutana na watu mbalimbali sehemu tofauti tofauti kwa ajili ya kupata yale masimulizi ambayo yanatufunza, yanatuelimisha na yanatujuza vitu vingi sana ambavyo huenda ikawa tulikuwa tunavisikia tu lakini hatuvifahamu. Basi kupitia watu tofauti tofauti, basi tunajifunza kupitia stori zao ama changamoto zao ambazo wamepitia katika maisha. Tuko Songea leo na niko na dada hapa ambaye yeye ana historia yake ngumu kidogo ambayo ameamua kuja kushare na sisi kwa ajili ya kutujuza na kutuelimisha pia kupitia changamoto zake ambazo yeye anazipitia ama amezipitia. Kwa hiyo tuko naye hapa na tunazungumza naye. Habari yako dada?
Salama, vipi hali?
Salama, uko poa?
Niko poa.
Habari za hapa?
Nzuri tu.
Salama kabisa.
Salama.
Songea wanasemaje?
Hawajambo kabisa.
Kabisa. Sawa. Sasa kama ambavyo historia yako ulinihadithia kidogo nyuma, sasa nataka tuanzie mwanzo kwa urefu zaidi, kwa mapana zaidi. Ilikuwa wapi, ilikuwa lini na ilikuwa kwa vipi? Story kwanza ilivyoanza, ni mwenyeji wa wapi?
Mi ni mwenyeji wa Songea hapa hapa na naitwa Amina na nimezaliwa na wazazi wangu.
Mm. Mm. Mm.
Bahati mbaya mzazi wangu wa kike akafariki, nikabakia na mzazi mmoja.
Mm.
Alafu nikalelewa na bibi mzaa baba.
Mm.
Nimelelewa, nimesoma, nikahitimu darasa la saba 2009.
Mm. Mm.
Bahati mbaya sikufaulu kwenye elimu yangu ya msingi. Nikaamua kurudia darasa la saba, ilikuwa 2010.
2010.
Yeah, 2010 nikasoma darasa la saba, nikafaulu kwenda form 1.
Mm.
Nimesoma form 1, form 2, 2012 hiyo.
Hapo bado unaishi hapo kwa nani?
Yeah, kwa hapo kwa bibi.
Kwa bibi.
Nimesoma mpaka form 2, tulivyofunga ule muhula mwezi wa 6,
Mm.
nikawa nimeenda likizo kwa shangazi. Basi shule zilipofungulia sikupata nafasi ya kurudi shuleni, yani kuendelea na masomo form 2 hiyo sikuendelea.
Mm. Mm. Mm.
Basi nikakaa nyumbani, nimekaa nyumbani, nimekaa nyumbani, nilikuwa na kijana mmoja hivi tulikuwa naye kwenye mahusiano. Yale mahusiano tuliendelea na mahusiano, lakini pale nyumbani wakawa hawataki tuwe na huyo kijana kwenye mahusiano.
Hayo mahusiano na huyo kijana mlianza kipindi ambacho bado wewe uko shule ama baada ya nani?
Yeah. Yeah. Tulikuwa bado tuko shule wote.
Bado wadogo kabisa.
Yeah, tulikuwa wadogo kabisa.
Mlianza mapema sana.
Mapema sana. Basi alikuwa ananipenda sana huyo kijana.
Mm.
Hata mimi nilikuwa nampenda.
Mm.
Lakini sasa nyumbani kwetu walikuwa hawataki kabisa tuendelee mazoea na huyo kijana kwa sababu tulikuwa jirani jirani. Haya, basi wakitushika tunapigwa viboko, lakini kesho na kesho kutwa tunakutana tena, mapenzi yanakuwa moto moto.
Ah, okay. Kama wamechochea vile.
Yani ndo kabisa, yani kabisa nilikuwa nampenda sana yule kaka. Basi alikuwa anaitwa Amos.
Anaitwa nani huyu jamaa wewe? Hey, bwana Amosi, Amosi.
Yeah, alikuwa anaitwa Amos.
Amosi ni noma sana.
Basi Amos bwana, kwa sababu tulikuwa jirani, tulikuwa kwenye mahusiano hivyo hivyo, ikatokea siku moja akatokea mkaka mmoja akadai kwamba anataka nioe.
Mm. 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 Mm.
Nikamwambia bana, mimi sipo tayari sasa hivi kuolewa.
Mm.
Akasema bana, mimi nimekupenda, mbona uko vizuri, kwani unasoma? Nikamwambia mimi sisomi.
Huyo kaka ni wapo hapo kijijini.
Hapo hapo kijijini.
Mm.
Nikamwambia mimi sihitaji kuolewa sasa hivi.
Mm.
Yule kijana nilivyompa ile majibu akaona hajamtosheleza, akaenda paka kwa bibi yangu mzaa baba.
Mm.
Akamwambia bibi, mimi nimempenda huyu mjukuu wako, nataka nimuoe, lakini yeye hataki.
Mm.
Akasema sasa kama hataki kwani kuna tatizo gani? Kwa sababu si unajua kijijini sasa mtu ukishaonekana umeshakuwa binti, sasa wakija kuchumbia basi inatakiwa uolewe.
Mm. Mm.
Basi ile nani ya kuolewa mimi nikawa sijawa tayari. Haya, bibi yake na yule kaka na bibi yangu wakakutana kwa sababu walikuwa ni marafiki sana. Wakakaa wakazungumza, bana, wabibi hao sasa.
Mabibi hao.
Huyu mjukuu wangu kampenda mjukuu wako, natakiwa waoe waoane sijui nini, mambo mengi. Nikasema mimi ngoja ninyamaze. Basi siku moja nimetoka kuoga usiku.
Mm.
Ilikuwa mida ya saa 2. Akaja huyo bibi usiku siku, akamkuta bibi kakaa nje. Akamwambia, "Vipi za mida nzuri?" "Ah, nimekuja nimfuate mjukuu wako waende wakaongee na mjukuu wangu apange maisha." Bibi akasema, "Wanaenda kupanga maisha gani?" "Ah, wanaenda tu kuongea, si unajua tena wameshakuwa wachumba." Sasa mimi nilikuwepo ndani. Nilikuwa nimetoka kwenye siku zangu zile za wanawake na siku 3. Bibi akaniita ndani. "Ah, Zawadi, Amina, njoo uende ukananiliu, muende mkazungumze." Nikamwambia bibi, tunaenda kuzungumza nini? Na yule kijana na mimi sijamzoea bado. "Anendeni tu mtaelewana huko." Basi kwa sababu nikamtii bibi yangu, nikamtii na yule bibi, tukaondoka. Tumeondoka tumefika kwa na yule kijana, tukakuta wanakula. Tukasubiria wakala wakamaliza. Haya, mimi nipo nje nimekaa. Nilipomaliza kula tukaingia ndani. Nikashangaa naletewa mashuka. Haya, shuka hizo hapo. Nikajiuliza, na maana nimekuja kulala au tumekuja kuongea tupange maisha?
Huko nyumbani kwa huyo kijana mwingine ambaye alitaka kuoa.
Maana ilikuwa ni jirani, sio mbali. Yeah. Tukaingia ndani. Nikawa sielewi yani, nikaja sasa huyu mtu mbona, si unajua kama mtu hajakuandaa kitu yani unakuwa kama vile una wasiwasi fulani. Najiuliza vipi tena hapa? Basi nikaingia ndani. Akaniuliza, "Ehe, umekuja?" Nikamwambia ndio, nimekuja. Sasa tupange maisha. Tupange maisha gani sasa? Hata uchumba wenyewe mimi nimekwambia mimi sipo tayari kuolewa. Sasa zile pushani za kufanya hivi, kaa kitandani sio nini, tayari akawa amesha ni nani anitumia nguvu ili niweze kunanilu naye. Basi kwa kweli ikatokea nini, bahati mbaya, yani sikupenda wala sikutarajia. Kile kitendo tukamaliza. Tulipomaliza tu hali yangu ikachange. Yani nikajisikia vibaya tumboni. Nikasikia yani kwenda kujisaidia, nilivyoenda chooni nimekaa muda mrefu. Nasema jamani, hii hali gani hii? Ina maana huyu kaka kanipa mimba, na maana nilikuwa sijui mtu akipewa mimba inakuwaje. Basi nikarudi nyumbani.
Yaani wakati huo huo ulihisi mimba tayari.
Yani nilikuwa sielewi, yani mwili umechoka, yani sielewi, yani nasikia kizunguzungu.
Wakati huo Amosi vipi?
Huo Amosi alikuwepo, yani tulikuwa tunaye, lakini ndio hivyo tena, huyo kaka alikuwa ameshateki nafasi, sasa ikabidi kwanza nitulie, maana tulikuwa sipati mawasiliano naye.
Amosi alikuwa hataki ndoa.
Amosi alikuwa hataki ndoa kwa sababu pale nyumbani kwao na nyumbani kwetu kama ni ndugu hivi. Sasa Amosi akasema bwana, hichi kitu hakitowezekana.
Sawa.
Unaona, lakini mimi nikawa nimependa sana tuoane. Sasa alivyoona wazazi hawataki, na yeye akasema basi isiwe kesi. Basi tukaendelea. Tulivyofika kwa huyu kaka, kumbe nikawa nimeshanasa mimba. Nimerudi nyumbani, yani hali sielewi, hali sio. Nikamuuliza bibi, akaniuliza vipi? Nikamwambia hata mimi sielewi kwa kweli. Siku zangu za kwenda hedhi nikawa sizioni. Nikasema sasa hapa inakuwaje? Ikabidi niende kufanya nini? Nikapime. Nilipopima nikagundulika nina nini? Nina mimba ya yule kijana ambaye hata sikutarajia wala sikumpenda. Mtu mwenyewe alikuwa anavuta sigara, basi mimi nilikuwa shida shida, lakini ndio imetokea.
Ulikuwa upendi harufu ya sigara.
Yani kwa sipendi harufu ya sigara, yani sipendi mpaka dakika hii sipendi sigara. Basi yule kaka alivyojua amenipa ile mimba, aliondoka. Alivyoondoka akaenda. Nikabaki nikalea mimba ile kwa shida shida hivyo hivyo.
Aligaili na kuoa tena?
Aligaili alivyojua amenipa mimba akaondoka. Unaona? Nikasema isiwe tabu. Kama Mungu amepanga hichi kiumbe kitakuwa, nitajifungua, basi itakuwa hivyo. Basi nikalea ile mimba. Mashangazi wakaniambia, bwana, toa hiyo mimba. Bibi yako akijua au baba yako akijua una hiyo mimba, utakuwa na hali ngumu. Nikamwambia jamani, acheni. Kama nitajifungua nitajifungua. Kama nisipojifungua basi yote tunamshukuru nani? Mungu. Kweli nimelea ile mimba. Ile mimba imefika wakati wa kujifungua. Wakati wa kujifungua ikawa shida. Bibi wa yule kaka akaanza kunisema tena vibaya. Akaniambia tulikuwa tunamwambia waoane hawataki. Sasa sijui mimba ameenda amepewa na yule Amosi, kumbe hata Amosi watu hawajahusika kwenye mimba. Nilikuwa kwenye wakati mgumu. Kaka sijampenda, mimba kanipa. Na huyu Amosi naye basi kachukia. Na wakati ni mtu ambaye nilikuwa nampenda. Yaani nilikuwa kwenye wakati mgumu. Basi nikatulia na mimba yangu. Nikaenda ikafika miezi 9. Kama kawaida uchungu kaanza, uchungu kaanza. Dalili ya kujifungua hamna. Wakamleta mkunga pale nyumbani. Wakaanza kunipima, pima, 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 sema atajifungua sio muda mrefu atajifungua. Tukakaa pale, nimekaa nyumbani na uchungu ndani ya siku 3 niko pale nyumbani. Bibi yangu ndo akaamua akasema, jamani, mjukuu wangu atafia hapa, mpelekeni hospitali.
Tumefika hospitali CGA, mtoto hataki kutoka, njia haifunguki. Aisee, nilikuwa kwenye wakati mgumu sana jamani. Basi, asante sana.
Pole sana.
Nimefika pale wakanitundikia dripu la uchungu. Ndio baadaye baada ya masaa mangapi nikajifungua. Bahati mbaya mtoto yule akawa ameshafia tumboni.
Oh.
Aisee, iliniuma sana. Lakini kwa sababu Mungu alimeniweka hai mpaka sasa hivi, ninamshukuru Mungu.
Pole sana. Mungu ni mkuu.
Mungu ni mkuu, amenipigania kwa sababu nilimwambia Mungu, hichi kiumbe kama utapenda kitoke kitatoka, lakini kama utapenda basi utakavyoona wewe mwenyewe. Kweli Mungu akasikia maombi akajibu kulingana na mapenzi yake mwenyewe.
Ndio.
Nimekaa nimelea, nimekaa uzazi, nimekaa nikawa nimekaza kidogo, basi nikaendelea na maisha mengine. Nikarudi kwa Amosi wangu, nikamwambia Amosi, hii mimba ilikuwa yako, kwa sababu sasa watu walikuwa wanajua hii mimba ni ya Amosi, hii mimba ni ya Amosi. Lakini moyoni mimi ndo najua hii mimba ni ya nani. Tumekaa na Amosi muda mrefu hajawahi kunipa mimba.
Huyo jamaa mwingine naye alikuwa anaitwa nani?
Huyo jamaa mwingine bana, jina lake limenitoka kidogo, kwa sababu nilikuwa nampenda hata jina lake.
Na kwa sababu ulikuwa humpendi kabisa. Alikuwa hana nafasi hata.
Hata jina lake sikuhifadhi moyoni. Yule Amosi akaniambia, bana, wewe unasema hii mimba ni ya kwangu. Siku zote tumekaa na wewe kwenye mahusiano, kama ningekuwa kukupa mimba ningekuwa nishakupa. Nikamwambia ni kweli bana, naelewa, lakini kwa sababu kulingana na watu wanajua mimi ndio nilikuwa mtu wangu, tunapendana, lakini ngoja tu ipite hivyo. Basi Amosi tukaendelea naye kwenye mahusiano kidogo. Baadaye sasa nikahamishwa tena huo mkoa, nikaenda mahali pengine. Nimefika mahali pengine kwa babangu mdogo. Nikakaa pale, nilienda kwa lengo la kujifunza kushona, kudalizi mashuka haya. Lakini nilipofika pale na yule mama naye akawa hayuko tayari kunifanyia kile kitu. Yaani hayuko, yani anifundishe kudalizi mashuka.
Kitu gani hicho cha kujifunza?
Nikampigia baba simu, alikuwa Dar es Salaam. Nikampigia baba simu, nikamwambia baba, naona hapa nimekuja lakini sioni kazi ninayofanya hapa, kazi nafanya lakini napewa shilingi 10,000 ambayo haikidhi hata mahitaji yangu madogo madogo. Nikamwambia nifanyie mpango nipate kazi huko Dar es Salaam.
Hiyo 10,000 ulikuwa unalipwa kwa mwezi mzima?
Ya, kwa mwezi mzima.
I see.
Sasa nikaona hainilipi mahitaji yangu madogo madogo. Nikamwambia baba nitafutie kazi huko Dar es Salaam. Nikamwambia hamna shida, ngoja kuna rafiki yangu hapa ana mtoto na mke wake mmoja hapa. Kwa hiyo utakuja ili uweze kumsaidia kazi. Nikamwambia fresh fresh. Zikapita siku mbili, kweli akaniambia bana, jiandae uje Dar es Salaam, uje kufanya kazi hapa, kwa mwezi analipa shilingi 60,000. Nikamwambia maisha si ndio hayo sasa. Basi nikapanga safari nikaja Dar es Salaam. Nimefika kweli wakanipokea vizuri pale Ubungo, tukaenda mpaka nyumbani, tukalala, kukakucha asubuhi wakanielekeza namna ya kufanya kazi. Nikamwambia basi nashukuru nitaendelea na kazi vizuri. Nimefanya kazi pale ndani ya miezi 6. Akatokea mkaka mmoja pale pale jirani, akanipenda. Siku nimeenda kununua vocha, akanipa zile vocha, nikamaliza nikarudi nyumbani. Lakini katika kuunga nikawa nimeunga vibaya, wananikata. Nikamwambia bana, mbona naunga hapa message lakini wananikata? Akasema lete nikusaidie. Basi akafanya anavyoweza mwenyewe, akanipa ile simu. Alivyonipa ile simu, kumbe alikuwa ameshachukua namba yangu. Nimefika nyumbani, nashangaa mtu ananipigia, "Hey, mambo?" Nikamwambia poa. Uko poa? Nikamwambia niko poa. Nani mwenzangu? Akaniambia wewe ndio umekuja hapa dukani nimekuungia message. Nikamwambia ah, ni wewe, namba yangu umeichukuaje? Ah, nimeichukua tu, nilikuwa nataka nitest nione kama message zinakuja. Nikamwambia ah, fresh fresh. Basi nikamwambia hamna shida, tutakuwa tunawasiliana. Basi huyo kaka tukaendelea naye kimahusiano. Kumbuka ni
Wakati huo Amosi ulimwacha sasa kwa
Amosi nilimwacha sasa. Basi sasa nimeshakuja Dar es Salaam sasa.
mpango naye huna tena.
Mpango naye sasa tena ukawa imeshatoka hivyo.
Ndio.
Basi lakini nilikuwa nampenda sana Amosi mpaka dakika hii na namba yake tunawasiliana tu vizuri. Sema alishaoa na mimi sasa nishaolewa, haina haja tena kama mwanzoni. Basi yule kaka akaniambia bana, mimi nimekupenda. Nikamwambia umenipenda ya? Kama umenipenda nashukuru. Haya, tukaendelea tunachati, tunaongea, tunachati, lakini siku moja wakanigundua, bosi wangu akanigundua. Akasema wewe Amina unachati na nani? Nikamwambia nachati tu na rafiki yangu. Wa wapi huyo rafiki yako? Akanikazia, yani akanikazia kweli kweli mpaka nikashindwa nijitetee vipi. Nikamwambia kuna mkaka hapo dukani ndio tunachati naye. Wewe mkaka ni yupi? Mkaka ni yupi? Nikamwambia Yuko hapo tu, twende unipeleke, twende unipeleke. Ah, nikaona nimebanwa kinoma yani. Basi nikamuongoza hadi kwa yule kaka. Nimefika pale, akamwambia we ndo unajidai unajua kuchati na watu sana eh.
Mm.
Nikamwambia, akasema hapana, nitakupasua, nitakupasua tena umwache huyu binti haraka sana, umuache.
Mm.
Nikamwambia basi poa, hamna shida. Tukarudi nyumbani. Narudi nyumbani kaendelea na kazi yangu. Endelea na kazi yangu pale. Siku moja akawa ameshagundua labda huyu kaka tunaendelea naye tena kimahusiano. Kwa sababu sasa alikuwa ameshagundua, sasa wanafanya tu ni utafiti. Wanafanya utafiti kuona je, wameachana au hawajaachana. Lakini kumbe alikuwa bado wanatafuta. Sasa siku moja wakaniambia, bwana dada, kesho inabidi tuondoke. Tunaondoka tunaenda wapi?
Mm.
Ah, tunaondoka na mtoto, wewe uende ukakae kwa dada yetu, alafu jioni tutarudi kukuchukua turudi nyumbani. Nikamwambia haya. Kwa nini nisikae hapa? Ah, tuondoke wote, chukua vitu vyako vyote tuondoke. Ah, sikuwa na namna, sikujua kinachoendelea.
Mm.
Nikawa mpole, nikakunja vitu vyangu, nguo zangu, mabegi nikaweka fresh. Asubuhi saa 11 nikaamshwa. Dada, dada, amka tuondoke. Kanipandisha kwenye gari tukaondoka. Kwa njiani wakaniambia, bwana, tunakupeleka kwa babako, maana tumeshagundua una tabia mbaya. Huyo mtu wako huyo wa dukani hapo anaweza akakudanganya akaingia ndani akachukua vitu vyote. Nikamwambia hapana, sio hivyo mnavyofikiria. Ah, sisi ndio tumeshaamua kuja tunakupeleka kwa babako pale Dodoma akakufundishe kwanza. Nikamwambia ah, hamna shida, twende. Tumeenda kafika Dodoma kweli kwa babangu. Kakaa wiki. Nimekaa wiki kwa sababu nilikuwa nakumbuka namba ya dada. Siku moja akanitumia meseji, dada, unaweza kurudi uendelee na kazi? Nikamwonyesha baba ile meseji. Akasema achana nao bwana, wenyewe si wamekwambia urudi nije nikufundishe kwanza, sasa tena wanakuitia vya kazi gani?
Mm.
Nikamwambia hapana, ngoja tu niende, labda wao ndio walinirudisha na wao ndio wananiita tena, ngoja niende. Kweli nikarudi nikaendelea na kazi yangu. Dada akaniambia kumbe unaweza. Nikamwambia naweza, ni nyie tu mlikuwa na wasiwasi na mimi.
Mm.
Unaona? Basi nikaendelea na kazi mpaka mwisho wa siku nikamwambia bwana, mimi nataka nijifunze kushona. Nikamwambia ah, unataka kushona? Nikamwambia eh. Basi hamna shida, kama umependa hiyo ndio fani yako, hamna shida, tafuta mahali uende ukajifunze. Nikamwambia lakini nitaenda, lakini ni mbali na hapa. Nikamwambia hamna shida. Basi baba akaja akanichukua pale, tukaondoka, akanipeleka kwa baba mdogo.
Wapi hiyo?
Wapi pale Mwanagati pale.
Mm. Ah, ni Dar es Salaam hiyo hiyo.
Dar es Salaam hiyo hiyo Mwanagati. Nimekaa pale ndani ya mwezi mmoja, lakini nikawa naona kazi yangu ya ufundi na yenyewe ile ufundi anifundishi vizuri, nalipa pesa kubwa, alafu anifundishi vizuri, roho yangu ikawa haijapenda.
Mm.
Nikamwambia baba, hapa naona sipaelewi, nitafute sehemu nyingine nikajifunze. Hapa nalipa hela kubwa alafu najifunza naona sivielewi.
Mm.
Nikamwambia basi ukipata niambie. Kweli akatokea mama mmoja tukawa tunasali naye. Akaniambia kumbe na wewe upo huku? Nikamwambia mimi nipo hapa nashona. Mimi nyumbani kwangu ni pale. Mnalipa bei gani pale kwenye kushona? Akaambia tunalipa shilingi 30,000. Mimi nina dadangu pale anafundishia kwa 25,000. Nikamwambia basi nielekeze. Kweli akanielekeza, tukaenda tukakutana na yule mama, tukaongea vizuri, nikaendelea pale kushona. Nimeshona pale kama miezi 6, akatokea mkaka mwingine tena. Alipotokea mkaka sasa, kwa sababu nilikuwa naimba kwaya ya vijana,
Mm. Mm.
sikujua lengo lake ni lipi.
Mm.
Siku moja tumekaa karibu karibu hivi tupo kanisani, akaniomba namba. Wewe Amina, naomba namba yako. Nikamwambia mimi sina simu. Akasema kwa nini hauna simu? Nikamwambia ya ndio hivyo nishakwambia sina simu. Nikamwambia basi hamna shida.
Mm.
Haya, siku zikapita tena tukakutana tena. Akaniambia kwa nini nishakuomba namba yako ukakataa kabisa? Nikamwambia sina simu. Nishakwambia mimi sina simu. Ikapita hivyo. Tukatokea tena siku nyingine sasa tumetoka kuimba, nikamkuta yuko nje ya kanisa amesimama. Akaniita. Wewe Amina njoo hapa. Nishakuomba namba yako hutaki kunipa. Nikamwambia kwa sababu simu nilikuwa nishapata sasa. Nikamwambia sasa namba chukua hiyo hapo.
Ah, ulikuwa kweli huna simu?
Yeah, sikuwa na simu kweli kipindi hicho. Yeah. Alivyochukua ile nikamwambia wewe nipe namba yako. Nikifika nyumbani nikishamaliza shughuli zangu nitakutafuta, unifanyeje, unipigie. Akanipa ile namba, nikawa kama kuipiga hivi, sikuisave. Sasa nimefika nyumbani na nini na nini, nikawa nimeshafuta ile namba. Nimefanya kazi zangu nimemaliza, sasa ndo nakumbuka kuna mtu alikuwa ananiambia eti nimtafute. Sasa kwenda kuangalia ile namba nikakuta haipo. Nikasema Nitafanya nini sasa na yule mtu ameniambia eti nikimaliza atanipigia. Nikawaza haraka haraka lakini sio kivile. Nikamwambia bwana, naomba namba ya mtu fulani. Akaniuliza namba ya mtu fulani tena nini jamani? Nikamwambia wewe nipe. Basi akanipa ile namba, nikampigia, akapiga. Ah, mimi na habari yako? Nikamwambia nzuri. Za kushinda salama. Ah, mimi nilikuwa nahitaji tuwe marafiki. Nikamwambia marafiki, urafiki wa aina gani? Maana kuna urafiki mwingi. Ya, urafiki nautaka mimi ni urafiki tuwe wachumba, afu baadaye tuje tuoane. Nikamwambia ha? Hivyo eh. Basi hamna shida. Basi tukajenga mahusiano ya kuchati na nini, kupigiana simu kama hivyo yani. Sasa ikapita kama mwezi, akaniambia sasa Amina, nije lini kujitambulisha? Nikamwambia jamani, mbona mapema sana? Hata miezi 6 bado, subiri subiri basi. Akasema bana, mimi sitaki kuchelewa, nataka kuoa haraka haraka. Nikamwambia bwana, subiri kwanza, kuwa na subira kwanza. Kweli yule kaka akasubiria, mwisho wa siku mpaka akakasirika. Akasema Amina, kama uniambii bora ni kama uniambii bora niambie tu niache nitafute sehemu nyingine. Nikamwambia usijali, mimi nitakwambia. Baada ya wiki 2 mbele nikamwambia njoo wiki ya 3. Nikamwambia basi kweli yule kaka naona alikuwa na nia ya kuoa. Kweli akaja hiyo siku. Ilikuwa siku ya Jumatano. Kuja pale nyumbani nikamtambulisha kwamba huyu ndo mchumba wangu, nahitaji anioe, tuoane, ehe hivyo yani. Kwa wale wazazi nao wakawa wameshalizia.
Kwa wakati wote ambapo anasubiri kuja kujitambulisha, mlikuwa hamkutani, mna chati tu?
Tulikuwa tukutana labda kanisani kwa sababu tulikuwa tunasali pamoja, tukienda kanisani tunakutana hivyo. Yeah. Kama kupigiana simu sawa, kama kuchati sawa, lakini swala la kukutana hivyo hivyo yeah, halikuwepo.
Alikuwepo. Sawa.
Basi yule kaka kweli akaja, tukazungumza. Lakini cha ajabu, yani kumtambulisha kwamba eti huyu ndio mchumba wangu, anataka nioe, yani mdomo ulikuwa mzito. Yani mpaka yule baba akasema, we Amina, usiseme hivi na hivi kwamba huyu ndio mchumba wangu nataka nioe. Yani mdomo ulikuwa mzito, yani siamini kama yule baba alivyoongea ndo, yani ikawa imeshapita hivyo, lakini mimi moyoni mwangu sikuwa tayari kusema kwamba eti huyu ndio mchumba wangu na nahitaji anioe.
Ulikuwa humpendi?
Nilikuwa nampenda lakini sio kivile.
Sio kwa ajili, sio mpaka ndoa.
Yeah. Basi kweli alivyoongea hivyo ikawa imeshapita hivyo. Wakapanga siku ya kuja kuleta mahali, wakapanga, wakaleta mahali, tukafanya kisend off kidogo tu hapo, watu wakala. Haya, harusi ikafanyika, mambo yakaendelea. Basi tumeoana na yule kijana. Kiukweli kwenye ndoa kuna changamoto nyingi sana. Na usipoangalia unaweza ukaachia ndoa yako hivi hivi. Inatakiwa uwe mvumilivu, umuombe Mungu ili aweze kukuepusha na yale ambayo unakutana nayo. Basi tumefika tumeona na yule kaka, tukakaa mwezi mmoja. Yule kaka akaanza kunipiga. Ananipiga, nikasema jamani, mbona unanipiga? Ah, wewe sijui umefanya nini? Nikamwambia sasa hilo ndo kosa mimi ambalo unakuja kunipigia. Nikamwambia basi nisamee. Siku moja tena akanipiga. Nikamwambia mbona unanipiga? Kisa flash. Flash ilikuwa imepotea humo ndani. Hailikuwa haijapotea lakini nilikuwa sijui kama hii ndio flash. Sasa akawa anaiulizia flash yangu iko wapi?
Yaani wewe ulikuwa hujui fresh.
Nilikuwa sijui. Lakini kuna kitu nilikuwa nakifikiria kama ndo chenyewe, labda ningemuonyesha angesema ya ndo hii. Lakini sasa akawa anatumia kama ukali, nataka flash yangu, nataka flash yangu. Nikamwambia jamani, kesho kukikucha asubuhi nenda kazini. Ukirudi utakuta mimi nimeshafanyaje? Nimeshakutafutia flash yako. Naitaka sasa hivi, nataka sasa hivi usiku. Nikamwambia mimi nimesimama simama pale, nimetoka zangu kuoga, nina kanga moja. Akachukua mkanda akaanza kunitandika.